Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East countries. Maybe you have lost your loved one, you don't know where to start from. You can reach me out for further direction. You are working without pay. You have your missing person. You can just reach me out. There's a case I've been doing a follow-up for the last 2 weeks, and I feel like I've gotten some information that I was looking for, and maybe they are going to help us. First, I want to thank the Luck Mom family. Mungu awabariki sana. You have been coming through to what I share. We have been saving lives together, and God bless you so much. Most of the cases we have done with the Luck Mom family has gone through, but this case imejivuruta sana. This is the second week. This made, I'm sharing these cases. These are real cases I share, but as a way also of creating awareness so that watu wengine wajue what happens behind the scenes. Yes, kuna watu wanasema utakuwa unatuonyesha vitu mpya, vitu nzuri, but kama hizo nzuri hazijakuja, we show what is there, we deal with facts. So this lady went to Saudi Arabia, anafaa kumaliza, kama angekuwa anaonekana saizi, this was her last month in Saudi Arabia. This was to be her last month in Saudi Arabia because contract yake ilikuwa inaisha February 2024. So this lady worked for 1 year in the first house. Kama kuna mahali mmeona nimeandika first boss, huyo ni first boss. I'm just trying to share these two numbers ndio zitatusaidia kabisa. Huu first boss akampoison. Watu wanakuwa poisoned by the way. Watu wanatiliwa sumu, watu hutiliwa sumu, maids hutiliwa sumu. Hiyo ndio watu wanafaa kujua. So nataka kuweka namba ya madam ambaye alikuwa amemtilia sumu kabla hajamuuza. So that ukimuapproach, unamuapproach huyu madam haelewangi Kizungu, but you can use translator. Wale wenye wanaelewa Kiarabu unaweza ongea na yeye Kiarabu ama unaweza tumia translator kumuongelesha, haelewi Kiarabu. So plus 966 56 78 6 78 6 4 1 1 4. Huyu ni first boss. Huyu ndiye alimupoison then akamuuza. Vile aliona hajakufa akamuuza. From there hakuna mtu anajua alimuuza wapi. So vile nimefuatilia fuatilia, I was able to get the number of the new boss. So mkiona huyu new boss, mjaribu kumwambia atupe huyo msichana. I'm going to share all the information yenye nimegather concerning this lady. So the number of the new boss is plus 966 500 726 100. I just want to share before I finish. So I have to pin this number. These numbers. Hawa ndio watu nafaa kudeal na wao. So huyu first boss ndio alikuwa na ofisi. Ndiye alikuwa na ofisi, yani yeye alikuwa anachukua watu kwa ofisi yake and then akakuja akasema ofisi yake imefungwa, but bado inaendelea kufanya kazi. Nitapeana namba ya ofisi yake after hizi zikifail because I know they are not going to fail. Sasa huyu msichana walimpoison. Kama hukuona hiyo video, you can follow the link uone huyo msichana akiwa admitted pale hospitali. Wakampoison, wakamrudisha kwa the same house. Kuna Wakenya walikuwa wanafanya kazi hapo, so hawakutaka maybe wajue maneno yote waweze kushare information, lakini wao walimaliza contract wakaenda nyumbani. But sasa walikuwa wanaogopa, wakamuuza to a known destination. So wakati walimuuza, aliweza kukutana messenger na ule Mkenya mwenye alikuwa amemaliza contract, mwenye alienda home, akamwambia mimi walinipiga wakavunja simu kadi zangu Wakanipatia tu simu yao, lakini niko tu Messenger. So huyu sio mtu mwenye ako na simu unaweza kumpigia. Anasema akamwambia mimi simu yangu ametrack, I can't even share location juu sasa hawezi share location huko kwa Messenger. So alikuwa kuagiza. Then huyo vile aliongea na huyo msichana akajaribu kumwelezea what happened. So akamwambia vile mimi walinitoa hospitali niliuzwa penye hata sijui ni wapi. Najua kama unafanya kazi Saudi Arabia ama umeenda Saudi Arabia, ukipelekwa mahali huwezi jua because most of the hata signpost zimeandikwa na Kiarabu, so hakuna vile. Sasa huyo msichana hivyo ndiye alipotea. The family has never accessed her for one year vile tunaongea saa hizi. So vile nilijaribu kung'ang'ana kupata namba ya huyu new boss, hii namba ya new boss nimeipata last time wakati tulishare hiyo information. Sasa huyu boss wakati watu walimpigia, ilibidi apeane namba ya new boss. A new boss who was not cooperative to some of the people wenye walipiga wa the Lucky Mum family, wenye walipiga hii namba ya huyu madam. Sasa wakaenda kutafuta huyu boss, alikuwa na wablock, huyu new boss alikuwa na wablock, lakini tunataka tumchangamkie watu wengi. Maybe wale wawili watatu wenye walipewa hiyo namba wangeweza kuishia, lakini hii namba ya new boss imekuja sasa kwa limelight. Aulizwe huyu msichana wetu ako wapi? We want her. Because sasa hatujui kama after kumpoison, is there any business they wanted to do with her body maybe, and it didn't succeed. After kumpoison sasa kumuuza kwa hii place nyingine, walikuwa na wako na agenda gani? Asipotafutwa kuna kitu wanaweza taka kumfanyia. Janet Josana anasema God intervene please. Lilian Jepkosa wa Mungu amuonekanie asaidike. Faith Murama Heroes, nimekumiss but leo nimekupata live up for you ndio kuingia, karibu sana. Sela Saranga anasema welcome Lucky, we love you, your job mom from the mom, love you sana. Thank you so much. I love you too. Anything deals with Gulf Team Strong, I love you guys because I'm one of you. Mimi nimeshavaa kiatu ya Gulf imenifinya, najua pale nafinya. So ukiwa kwa hii situation, huyu ni mama alikuwa ameacha watoto wake nyumbani, ameenda kufanya kazi. Watu wengine hao wanawake wa Kiarabu saa zingine wako na evil minds. Mtu anaweza kukupoison na hakuna kitu utamfanyia. Na mimi nataka kuambia watu wajue hivi, Saudi Arabia sheria yao sio kama ya hizi nchi zingine kama Dubai, Qatar. Hiyo iko kivyao, iko kivyao, iko kivyao, penye unaweza kusema boss is always right but not a maid. Yani according vile wanaona tu the boss is always right. So kama boss anakupoison na ni kama sio he makes, yani sio kitu kikubwa. But hizo kuna hizo Middle East countries zingine zenye at least wanaweza kusikiza maid. But his ya Saudi Arabia the boss is always right. Hata akutoboe macho na aishikilie hivi kwa mkono hivi, yeye ako right. Hakuna mtu atakutetea because hao watu hawataki ukesi na wao. Wanajaribu wanakuzip up, wanakuzip up mpaka uwezi kujiongelelea. That is why unaona ukiwashinda sana unadipotiwa hata bila kitu chochote. Unaweza kujipata uko kwa airport. Una ticket unapeleka, unakatiwa ticket kwa airport kama mtu mwenye alikuwa anapanda basi. Wakiona wanakufanyia vibaya na umewashinda, hawataki kukesi na wewe because wanajua utawapata. Paulina anasema aki Mungu amuonekanie juu hao watu ni wabaya sana, no wonder watu wengi wanawashow watarudi ndio home kwa amani. Hiyo ni njia tu ya kutafuta, unasema tu utarudi juu huwezi jua atakufanyia nini. Hata umfanyie kazi ni kigeugeu atakuruka. So nataka watu waingie kwa watafute inbox. Nimewambia huyo boss wa kwanza anaelewa Kiarabu, Kizungu inampiganga chenga. Huyo boss wa pili anaelewa Kizungu. So uliza huyo boss wa kwanza, after poisoning this Kenyan maid Sylvia Muzai, what happened? Where is she? Lazima tujaribu kuwaonyesha pia hao watu wanakuanga na watu wao, as much as wanakaa na wao na wanawadharau, wajue tu hao watu wanakuanga na watu wao na wanawafuata. Hii ndio itatusaidia because ukisema utangoje tu uambie serikali fanye hii, serikali fanye hii. Many women are working in Saudi Arabia, over 100,000. So Ile yenye itatufikia sisi wanyonge, tutajaribu kujisukuma na tudata twetu, tuone kama tutaokoa maisha hata kama ni ya mtu mmoja. Paul, Eunice anasema may God protect her where she is, more grace like mom. Thank you. Barak anasema Kemi, hello Madam Debra, ukitoka online inbox me. Okay, you can also inbox me. Let me give you my number, ikuwe rahisi. Mimi siku hizi Facebook nakujanga kusoma messages asubuhi. So ukiandika nitasoma kesho asubuhi. But if you get my number, you can just text me direct. My number is +2 +254. Na usipoweka namba yangu hivi huwezi nipata kwa WhatsApp. So lazima uanze na +254. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu, so you can reach me out kama uko na unataka kuongea na mimi. Nataka kuambia tafadhali tusaidiane tuokoe maisha ya huyu msichana. Ndio alikuwa amalize mwezi. Kama hasa unajua maybe wanaweza kukutumia, wanakutumia, wanakutumia, ukiisha wanakumaliza. Mapenzi anasema so sad, keep up the good work Mom Debra. Msichana asaidika, haki Mungu amsaidie. Hatamsaidia. Atamsaidia. Mimi napenda watu wa The Lucky Mum Family. By the way, when I've been sharing hapa, hata kabla sijakuja show watu wameshatafuta suluhu kitambo. Like there is a lady mwenye alikuwa amelipwa 5 months, alikuwa anaitwa Winnie. Watu walishtua huyo boss na one day akamlipa pesa yake na akamrudisha nyumbani, ameshafika nyumbani. It's like I've not updated, lakini amesharudi nyumbani. Ndio napenda The Lucky Mum Family ni watu wenye mtu anasema tu hapana, we need to help. Like this one, hao wamama tunafaa tuonyeshe huyu msichana kuna watu wao. So huyu new boss kama unaweza kuwa umemtext saa hii kama sijamaliza hii show, unaweza tuambia response umepata juu kama alitextiwa na watu watatu last time akawa block, so aliona maybe huyu hana value, huyu hakuna kitu atafanya. So tukimwangukia watu 20 of us, 100 of us at once, tumfanye simu yake ikuwe customer care kidogo, ataogopa. Msichana wetu atarudishwa tu nyumbani, mtashangaa kumuona like ndio huyu. So maybe yeye mwenyewe akifika tuambie what happened. Na ukiona huyo mama alikuwa ni mama alikuwa na afya yake bora. Kama umeona hiyo video by the way, alikuwa na afya yake bora, lakini saa hizi huwezi mjua kama is this the person, huyu ndio huyu mtu alienda ama ni huyu, because afya yake ilikuwa sawa kabisa mpaka sasa. The latest photo alikuwa ametuma messenger, unaangalia unaona ni watu wawili tofauti. And it has happened before. This lady comes from the coastal region of Kenya na nasikia tu vibaya sana. Na by the way tuko na location za deportation ya Sakan ama embassy, it's better mtu awe nazo kwa emergency in case unaweza enda huko kuliko kuteseka haki kabisa. Mi nakuanga na hizo location by the way. Nakuanga na location ya embassy. Ukitaka kuenda you reach me out, hiyo namba yangu nimepeana, nitashare na wewe location. Juu kuna watu wengine pia mtu alikuwa ametoroka kazi, umeshindwa hata hujui embassy iko wapi, maybe unateswa na wale wenye wamekuhost na hujui utaanzia wapi, unaweza niomba location ya embassy, nitakupatia location ya embassy, nitashare na wewe. Na tena ukienda kujishikisha, wale watu wenye wanajishikisha, mnaenda nyumbani wenye ni makemboi na madalala, mtu umeamua mimi najishikisha nirudi nyumbani, anzia embassy kushinda ukijipeleka deportation direct. Ukijipeleka deportation inakuanga ngumu sana kutoka, but ukitolewa embassy ukieleza shida zako pale, watakupatia appointment wakurudishe na watakupatia mtu atakusimamia pale deportation, kushinda saa zile umejishikisha mwenyewe. So ukifika deportation wewe unarusha rusha juu saa hizi deportation zimejaa. So uanzie tu embassy upewe the best direction. So ukitaka location ya embassy I'll share with you. Eileen anasema zaidi tuombeane. Eileen, unaendeleaje mama? Annex Kerusha anasema acha Mungu amuonekanie alipo huyo mwenzetu please. Debra, try your best asaidike. I'm trying my best. Eliza anasema let God protect her wherever she is. Thank you like Mom Debra for always protecting our sisters. It's God. It's God. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, lakini hii kazi sio rahisi, lakini tunajaribu like every day tuone kama watu watasaidika. Mimi nikiona tu mtu amesaidika nasikia tu vizuri, nasikia kama hiyo ni win. Juu sasa Ukiwa pale Gulf, ukiwa na shida, by the way, hata kupata mtu wa kuongelesha inakuwa shida. Juu maybe watu wengine wamejificha, hawataki wajulikane wako Saudi Arabia. Like mtu kama mimi nilikuwa najificha kabisa, sitaki watu wajue niko Saudi Arabia. So mtu akiwa na shida anashindwa aongee na nani because hataki kuonekana ati yako Saudi Arabia. But ikifika sasa saa ile ndio unaona watu wanasema mbona mtu ambiange mkienda? Sio kila kitu unaambiwa. Kama mtu ameenda kujitafutia na amepatwa na shida, tusianze kumjudge like ulienda kufanya nini? Alienda na amepatwa na shida, so tunyamaze. We need to help. Gladys anasema mama, Mungu akupe umri usaidie watu jameni. Amen. Hata mimi naomba hiyo umri kabisa. So nataka watu wa The Lucky Mum Family tutafute au mabosi wawili. Huyo bosi wa kwanza, ask her. Mwambie, unajua tunataka kuwaonyesha kuwa hawa watu wako na watu wao. So anze kujua akiulizwa, you poisoned this lady the first place and you resold her, what was your intention? Na nataka kuambia huyo namba bosi wa kwanza ndio pia mwenye ofisi. Huyo ndio mwenye ofisi. Sasa alisema amefunga ofisi lakini ofisi yake inafanya. So that is the correct number. Yeye ndio mwenye ofisi na bado anauza wasichana. So hata alikuwa anahangaisha wasichana wenye wanafanya huko kwake, Wakenya wengine anawaambia mimi nitawauza. I don't want Kenyans. Sasa yani ni vile tu akona biashara mingi sana tofauti. So huyo ndio mwenye ofisi na ndio mwenye aliuza huyo msichana after kumpoison. So ukimtafuta unamwambia anaelewa. Dan Fasoka anasema hapo mahali pa kujificha, I remember it's like it was yesterday. Sio vizuri kujificha, ukweli. Ukweli. Mimi nilikuwa najificha huko tu lakini hakuna mtu alikuwa anajua hadi wakati nirudi. Edi Namura anasema keep up the good work Mom Debra. Thank you. Wacha Mungu amtetee, Eliza anasema. So guys, tafadhali try to contact this boss. Huyu boss wa kwanza, the first boss, hiyo namba nimepini hapo. Huyo ndio mwenye ofisi na ndio alikuwa amepoison huyo msichana. So ukimapproach, muapproach tu na ile bitterness. Anajua tu what I did in darkness imekuja kwa limelight. So from there, reach boss wa pili umuulize how can she stay with somebody for 1 year, no communication, hajawahi tuma pesa nyumbani. Hakuna, walitafuna laini zake, wakablokisha, wakakatakata laini zake. Kwa nini? This is somebody's mother, this is somebody's sister. Imagine watu wanapitianga shida, watu wanapitianga shida chini ya maji na hakuna mtu atakwambia. But hizo information tukizipata, we share them to create awareness. Mtu ufungukange tu macho, ujue tu na ndio naambia tu watu sasa, kama umesafiri line yako jaribu sijui kama utakuwa unanunua simu yako mapema, unaweka hata tusielewe utanunua simu aje kama wewe umesota. Juu maybe mtu anaenda kufanya kazi ndiye anunue simu. Yani sasa options zinakosa sometimes. So we need to stand with our sisters. Let's stand with our sisters. Huyu msichana wakati walikuwa na hakusema reason ya kumpoison huyu mama. So kuna maids wanapoisoniwa kabisa. Unapoisoniwa na hakuna mtu anakuhurumia na hakuna mtu atajua. Ukipoisoniwa si umeshakufa. Ndio ninajaribu kusema anything yenye naona italeta tension, inaenda ku affect maisha, inaweza affect maisha ya huyo mmoja, lakini wale wengine watasaidika. We have to speak about it. Ndio tuweze kusaidiana. If we need to be there for our sisters, if we need to be there for our brothers. Mliona wale wanaume wenye tuliweka kwa mtandao, they have been missing up to date. Watu walienda wakasema sisi ni watu wa embassy, wakawachukua au wanaume, simu zao zinaingia lakini hakuna mtu anachukua. So hao ni watu wetu watatu tayari. Watu hatutasema binadamu ni inzi, ina kwenda huko ikipotea huwezi jua iko wapi. But tukipata information yenye inaweza tusaidia to trace mtu wetu mwenye amepotea, we need to use it. So kama uko Gulf, wewe unatumia hiyo wifi ya Mwarabu, itumie vizuri kutafuta msichana wetu. Tumia hiyo data vizuri. Kama ulikuwa umenunua ni yako ya kutumia, tumia data vizuri, utafute huyo boss wa pili na huyo boss wa kwanza. Tujue au huyo msichana ako wapi. Na huyo msichana amekonda sana. Hizo picha nilikuwa naziona nasema hawa ni watu wawili tofauti, kumbe ni the same person. Let those people understand like We also have our people wenye wanaweza kutufuatilia. The more we do this, the more watu watakuwa na hope, wanasema hapana, I don't want any Kenyan in my house. I don't want any Kenyan in my house. At least you can even remain in Kenya and make flowers from there. Because hiyo itafanya sasa waogope kuchukua Wakenya. Wakikataa kuchukua Wakenya, we are saving lives. Juu haina haja useme nyewe niko na shida alafu mtu anaenda na kupoison, wewe unapitia the worst all through. Mwingine ameoza mguu saizi yako kwa nyumba na bosi anasema anajifanya. So kuna vitu zenye watu zina happen behind the scenes, ukiangalia my friend unashangaa. So let's try to help this lady. Kama tutamtrace tumpate huyo bosi wa pili, juu alikuwa na block wale watu watatu, saizi I think tutakuwa wengi. Hata sisi tukijaribu the 84 verse tuseme tunampigia, tunaweza shtukia huyo msichana amekuja, maybe naweza sikia tu niambiwe like mama alifika, and I'll be very happy because I know what the family is going through. Hata mimi ni mzazi, I go somewhere one year no communication with my kids, na ndio umeenda kutafutia, you don't send anything home. Aki, nataka tu uvae hiyo kiatu. Huyu ni mtu wenyu kabisa, one year no communication, hakuna kitu inaendelea, hakuna mtu anamwambia ni nini inaendelea, but all of a sudden after hizo miaka vile zimeisha mbili, mupate mtu mwenye alikuwa amemnunua. Hiyo si ni sign? That is a good sign, like we are going to get her. Hiyo ni sign mzuri tu, inaonyesha kuwa Mungu ako na yeye, tunaenda kumpata. Inaumiza. So I'll just keep updating on the same. We are losing our ladies at a high rate kabisa, lakini hatuendi kunyamaza, tutajaribu penye tutaweza. I shared the case of another lady mwenye wanasema anajinyonga. The friend has shared all the information, conversation yote vile walikuwa naongea na yeye. Hata huyo msichana alisema mimi hakuna kitu nitajifanyia mbaya juu mamangu ako na pressure. But unasikia bosi alisema alijinyonga. Nipe namba ni mcall sai. Namba ndio hizi nimeweka hapa, nimezipin kwa comment section. Sea, wacha ni kuandikia hizo namba tena.